Naam, tukiachana hayo ni kwamba mshukiwa aliyenaswa kwenye CCTV akiwapiga risasi maafisa wa usalama katika eneo moja la burudani jijini Nairobi sasa ametajwa kuwa mshukiwa aliyejihami na hatari kwa usalama, huku msako dhidi yake ukiendelea.
Na mshukiwa huyo kwa jina Dickson Njanja Mararo aliyefatua risasi huku akikimbia na kujeruhi maafisa wawili wa polisi na mwanamke mmoja aliyekuwa pamoja nao katika eneo la Quiver. Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi, imebainika kuwa ameacha kutumia gari lililoonekana kwenye kamera ya CCTV.
Baada ya kutekeleza shambulizi dhidi ya maafisa wawili wa polisi na mwanamke mmoja katika eneo la burudani la Quiver kwenye barabara ya Thika hapa jijini Nairobi, mshukiwa huyu ambaye sasa imebainika anafahamika kama Dickson Njanja Mararo anaonekana akikimbia na kuabiri gari hili lenye nambari ya usajili KCC 110D. Msako mkali ulianzishwa na maafisa wa upelelezi waliomchambua kupitia mbinu za kiteknolojia na kupata kuona rununu yake ikizimwa na kuwashwa kwa sekunde za kuhesabika katika maeneo mbalimbali hapa jijini Nairobi. Duru za karibu na msako huo ziliarifu Nipashe Wikendi kuwa mapema hii leo maafisa hao waliona rununu yake kwa sekunde chache katika barabara ya Kangundo. Baada ya muda mfupi alionekana tena kwa sekunde chache katika barabara ya Mombasa kabla ya kuzima simu hiyo iliyoonekana tena katikati mwa jiji. Inashukiwa kuwa mshukiwa huyo alifahamu fika kuwa alikuwa anafuatwa, ndiposa simu yake ilizimwa na kuwashwa kwa sekunde za kuhesabika. Katikati mwa jiji inadaiwa kuwa Mararo, ambaye hakuwa anatumia gari aliloonekana nalo, alikuwa anatafuta huduma za wakili mmoja maarufu jijini, kwani karibu na simu yake simu ya wakili huyo ilionekana. Hata hivyo, maafisa walifika katika eneo hilo kumfumania, lakini alikuwa akishaondoka. Maafisa wa polisi sasa wamemtaja Mararo kama mshukiwa aliyejihami na hatari kwa usalama, wakitoa wito kwa wananchi waliona taarifa zitakazopelekea kukamatwa kwake kupiga ripoti kwenye kituo cha polisi kilicho karibu nao. Hadi kufikia sasa, nia yake ya kutekeleza shambulizi hilo bado haijajulikana, huku waasiriwa wake wakiripotiwa kuwa katika hali nafuu ya kiafya. Maafisa hao walikuwa wamekongamana katika eneo hili la burudani kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mmoja wao kabla ya shambulizi hilo. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.